Hii mbaya kweli. Yaani ni zaidi ya ukichwa maji, unyumbu umepitiliza. Kweli Tanzania imefikia stage ya kufukuza wafanyakazi wanaofanya biashara wa nje ya nchi. Alafu mbaya zaidi eti mnafukuza, mnadili na Wakenya. Wakenya mnashindwa kudili na Wachina huko ambao wanatuletea malonyalonya, wanatuletea mabonanza ambao ni makamali. Watoto kila siku wanashinda, vijana kwenye kucheza kamari bila, wanashindwa kufanya production kwenye nchi yetu. Leo hii eti mnawafukuza Wakenya kisa biashara za saloni, kisa wanafungua restaurant. Sasa kama nchi mmewaweka wananchi wenu wasifanye kazi, wavivu, wabaki kuwasifia ili wale, yani kula kwao inabidi wasifie nyie. Sasa watu wakija wa pembeni kufanya kazi kuna shida. Alafu kitu sijui yani kuongoza na viongozi vilaza nao ni shida kweli. Yaani imefikia sasa unashindwa kujua hata mambo ya uchumi yakoje. Mtu anapokuja kufanya biashara kwako ni advantage kwako. Population pale itaongezeka, umeona? Uchumi wa pale utakuwa. Lakini wewe unamfukuza eti tunalina. Si wafukuze wa China wale ambao wanalishusha hata soko letu. Wanafanya Tanzania wasifanye biashara zao kwa amani. Wanaleta vitu vya bei chini hapo, vitu ambavyo ni fake wanafanya wale wafanya biashara wa chini washindwe kuuza, washindwe kupata mapato. Mnafukuza wa Kenya ambao ni ndugu zetu, maana East Africa inabidi tuweke cooperation, tuzidi kuunganisha umoja, tuzidi kuimarisha umoja. Eti yani kiongozi vilaza hawataki kwenye nchi yetu kweli, mabadiliko yanahitajika. Sio kwa ukilaza huu. Yaani tumeongozwa na viongozi vilaza haijawahi kutokea. Yaani haijawahi tokea viongozi vilaza kama hao. Yaani imebaki tu kula nchi. Yaani mnatafuta huku na huku. Na wanaowashauri nia yao sio nzuri. Na endeleeni kufanya, fanyeni. Maana sometimes ukitaka kumdondosha adui yako kama anakuzidi nguvu, unamshauri kwa mabaya tu. Hiyo ndio njia rahisi. Na nyinyi ndio wanaowafanyia hivyo. Yaani imekuwa yani SJ. Yaani hivi mmesoma wapi? Au ndio zile degree za kupewa? Form 4 fail afu na leo unapewa degree, mnapewa udaktari. Kisa wazazi wenu, ndugu zenu wako kwenye system wako juu, si ndio hivyo? Mara PhD ya nini? Mara daktari wa nini? Kweli nyinyi ni madaktari tunaona. Wale mnafanya. Ese, Mungu bariki Tanzania, Mungu bariki Afrika, Mungu bariki East Africa. Kwa sababu sisi sote ni wamoja, ila hao wapuuzi walioko wachache huko juu ndio wanaotuharibia. Watanzania wengi wako Kenya wanafanya biashara huko, wengine kila siku wanaenda kufuata bidhaa huko. Eti leo unamfukuza Mkenya kama yupo kihalali, hajavunja taratibu za nchi hii. Sasa kwa nini afukuzwe? Kama wewe unaongoza unapenda kusifia ndio wape hela, alafu watu wakija kufanya kazi unawafukuza. Wewe si ni ng'ombe wewe, nao watu wako wanaopenda kusifia sifia machawa. Watu wenyewe akili ni punda, yani sio nisemeje, nyewe ni fisi. Ni fisi. Maana punda bora punda na akili, ni fisi. Wewe ni fisi kabisa. Ala. No reform no election. Kwisha.
Ndugu zetu wa Kenya na ndugu zetu wa Uganda, nataka niwaambie kitu kimoja kwamba mtu mbaya ni mtu mbaya tu. Ameonesha ubaya nyumbani, we ameona itoshe, ameona bora atoke na nje aanze kuonesha sasa ubaya wake huko wapi. Anataka kuionesha rangi yake halisi. Anataka kujionesha yeye ni nani. Naye Mungu akichoka anaamua kukumbua tu kwa namna yoyote ambayo anaitaka yeye. Sasa ameamua kujionesha kwamba yeye ni nani. Watanzania tulipokuwa tukipiga kelele no reforms no election, mlikuwa mnatuona kama sisi ni Chadema eh? Ila tu kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka niwaambie kwamba kudai reforms sio kuhusu mambo ya vyama, ni kuhusu mambo ya wananchi na mambo yanayoendelea katika nchi ya Tanzania. Tanzania saizi imekuwa ni Tanzania ya familia fulani. Tanzania saizi imekuwa ni Tanzania ya Kikwete na familia yake na familia ya Mwinyi. Tanzania saizi ni kama chama cha watu fulani ambao wameungana kwa ajili ya kututeketeza wananchi. Yaani ni kwamba Tanzania saizi tunaendeshwa na familia fulani. Sio ile Tanzania inayoendeshwa na serikali ya Tanzania, no. Ni Tanzania inayoendeshwa na familia fulani. Saizi bunge halina sauti, jeshi halina sauti, yani hakuna kitu kinachosikika hapa Tanzania. Na kwa taarifa yenu, kwa taarifa tunazozisikia kwenye mitandao na ukienda kwenye peji ya Mange Kimambi, ni kwamba saizi hata huko jeshini wamejazwa Wazanzibari wengi. Yani kwamba ikifika wakati wa Tanzania tukianza kudai misaada, yani tukianza kuwa wakimbizi kwenye nchi jirani, mtupokee. Kwa sababu hata yanayofanyika hapa Tanzania sio Watanzania tuliowafanya. Hapana my dear, ni viongozi ambao wanafanya kwa ajili ya manufaa yao binafsi. Kwa hiyo naomba msinukuu vibaya kabisa wa Tanzania kabisa. Tunapenda ujirani.
Tunapenda tushirikiane, lakini wale walioko juu yetu wanajaribu kututenganisha. Yaani ni sawa na mzazi anakuambia hakuna jirani kuja kucheza hapa, na wewe hakuna kwenda kucheza kwa jirani. Sasa naye jirani akiamua kuwakataza watoto wake kwamba hakuna kwenda kucheza kwa jirani, ni kwamba kila mmoja ataishi peke yake, tutakuwa wabinafsi na hapata kuwa tena na umuhimu wa kuwa na umoja wa East Africa. Sasa si uvunjo huo umoja wa East Africa? Unafanya nini huo umoja wa East Africa kama umuhimu wake ndio hauonekani? Ni nini sasa maana ya umoja wa East Africa? Ni nini? Ni kitu gani? Kama huyu Bitozo ameamua kubandi nchi kadhaa kwa ajili ya kuja kufanya biashara hapa, sina nyie mbanie huko Watanzania watoke huko nchi zenu warudi Tanzania hapa, yani kila mmoja acheze kwao. Wafanye hivyo basi, onekane kama hatujaliana, tupendani, onekane kama kila mmoja anaishi peke yake, lakini sio kufanya vitu vya upuzi ambavyo hata mtoto mdogo wa darasa la kwanza hawezi akavifanya. Huo ni ujinga, alafu huo ni umimi, alafu huo ni ubaguzi, alafu huo sijui niongee lugha gani nyepesi ambayo inaweza ikaeleweka. Yaani mimi nimesema limefanyika ili kwa manufaa yao binafsi. Target yao ni sisi wa Tanzania, kutaka tu kutuona tunaishi kama mayatima. Sasa hivi tu tuko mayatima, lakini bado wanatufanya tuendelee kujiona kama ni mayatima, tuishi kiyatima yatima. Nchi imeoza, ni uozo mtupu, haina ma In Tanzania we don't sleep ever, but it have something wrong in our head. So we need to reset ourselves or to update. Tunahitaji kuupdateiwa au kurisetiwa. Yaani ndio kitu ambacho tunahitajiwa Watanzania. Kwamba tumelala hapana, ila kuna namna tu vichwa vyetu haviko sawa. Maana tulijazwa upumbavu kwa muda mrefu mno, tulijazwa ujinga, tuliaminishwa vitu vya hovyo. Cha kwanza hicho tuaminishwa kwamba Tanzania tuko na amani, lakini kumbe hamna amani. Vitu vingi vya kijinga vya kipumbavu tumejazwa kwenye vichwa vyetu, upumbavu mtupu. So tunahitaji watu wa kuriseti vichwa vyetu au wa kuupdate vichwa vyetu, yaani mambo yaende sawa kabisa. Maana kuna wengine bado wapo kwenye ujinga, wapo kwenye kiza cha ujinga, hawajaamka bado. Ukijaribu kuongea hivi utasikia una mwanasheria, ukijaribu kuongea hivi utasikia umetumwa, umelogwa, nenda huko huko Kenya. Yaani oh my God, my Lord. Na wanaona kabisa mambo yanayoendelea. Ndio maana nakwambia Watanzania tunahitaji kama sio kurisetiwa vichwa vyetu, basi tunahitaji kuupdateiwa. Guys, tusifichane bwana wewe, tumekuwa na upumbavu mwingi mwingi kupita maelezo. Na sio kwamba tulikuwa kwa usingizi, no, ni vile tu alikuwa ametujaza ujinga for long time. Yaani wamekuwa akitujaza ujinga for long time. Now tumeukataa huo ujinga, tumeutoa huo ujinga kwa kiasi chake, na Mungu ataendelea kutusaidia, tutaendelea kutoa ujinga hadi tujitambue kwamba sisi ni wakina nani. Lakini kitu kimoja ambacho nataka niwaambie ni kwamba ogopa sana uji kwenye kikombe cha udongo ukiweka utando juu, usije ukazani ni wa baridi. My dear, ukinywa hautakula hata siku 3 ukisubiria ulimi uwe sawa. Ni uji wa moto. So watizi tupo hivyo, tunaonekana kwa namna fulani kwamba tumelala, lakini no, hatujalala my dear. Tukiamkaga sisi tunaandikaga historia. Yes, ile tu ni kwamba tumejazwa ujinga and baadhi yetu bado wapo kwenye ujinga. Binafsi nimeukataa ujinga in Jesus name, na ninaukataa kwa jina la Yesu. Ninauseta kuzimu kwenye kichwa changu, na usije ukajaribu kunisogelea. Ninaukataa, ninaachilia damu ya Yesu kwenye kichwa changu. Ujinga wote ukaondoke, upumbavu wote ukaondoke, nikawe ni mtu ninayejitambua, nikasimame katika haki, nikaongee kweli, nisiogope chochote. Roho ya uoga ninaikataa, kwa sababu hata maandiko yameandikwa, hatukuumbiwa roho ya uoga. Roho ya uoga inatoka kuzimu, ni mashetani na yani ni mishetani kabisa inayotujaza ujinga kwenye vichwa vyetu, na tumeukataa kwa jina la Yesu. Hatutaukubali. Binafsi yangu siutaki ujinga wala siutaki uoga. Never ever. Ninakataa, ninauseta kuzimu. Shindwa pepo la uoga kwenye kichwa changu, bakia huko huko kwa wanaotaka ujinga. Sitaki kabisa. I don't.
Mnamnyanyasa Tundu Lissu kwa ajili gani? Mnamnyanyasa kivipi? Mnaogopa nini? Mnaogopa kwa sababu mnajua kabisa hivyo vitu mnavyofanya gizani vyote vinaonekana. Huo unyanyasi ambao umefanya kwa vyombo vingine, kwa vyama vingine, ndio hivi vinavyotupa sisi hasira. Demokrasi Tanzania hakuna. Demokrasi Tanzania hakuna. Kisa kwa ajili ya madaraka, uroho wa madaraka wa watu wachache. Wewe Samia, wewe Kikwete na familia yako. Kikwete, pumzika, wewe sio rais.
Pumzika kama marais wengine walivyopumzika na familia zao. Acha kuingia ingia. Samia, umepata chance baada ya marehemu John Pombe Magufuli. Usione kile kiti ni kitamu. Huko mbeleni utakuja ulie na kusaga meno. Wewe Samia, vyama vingine vitatawala, vitakuchukulia sheria. Utaenda kufia Segerea na wewe uzee wako mtu uzima, unatembea kama unafunza miguuni. Unatembea kama unafunza miguuni. Nakwambia wewe Samia Suluhu Hassan na wewe Kikwete, acheni kuumiza vyama vingine. Acheni vyama vingine vifanye kazi zao. Nyie polisi ambao vyama vingine viko hata na nini vikao vyao, hata kama sio nje. Kwa nini mnakataa mikutano ya nje? Mnachokiogopa ni kitu gani? Mnachokuwa mnakiogopa? Hatujazoea hizi kitu. Hivi vitu havitakiwi, vikome na viachike haraka sana iwezekanavyo. Hatutaki na hatutaki, hatutaki tena. Vyama vingine vifanye mikutano yao kama kawaida, na mwache watu wachukue fomu wagombee urais. Sio wewe Samia mwenye miguu ya funza, sio wewe kikojozi peke yako. Kwenye vyama kuna watu wengi sana wanahitaji kuchukua fomu na kugombea urais. Si wewe umepata urahisi kwa njia nyepesi kwa kumuondoa marehemu Magufuli, wewe kwa kumuondoa pamoja na Kikwete ndio umepata au madaraka, lakini usitake kujitwika kwamba Tanzania tunakutaka. Hakuna Mtanzania anayekuhitaji. Ungeongoza vizuri katika hii miaka 5 tungekuelewa, lakini hivi vitu mnavyofanya kunyanyasa vyama vingine, hell no.
Yes. Vipi watu wangu, ni Biz Beats, kiongozi wa vijana wa Kangemi. Na hii sijakuwa mtu wa siasa, lakini kama hamnijui mimi ndo nakuanga kiongozi wa vijana Kangemi. Na hii imetufikia, tumesikia na tumechukua hatua. Rais wa Tanzania amesema hakuna biashara itakayoendelea Tanzania kwa watu ambao sio wa Tanzania, na maanisha wahamiaji. Kama wewe ni Mkenya, ni Burundi, ni mnani na uko Tanzania, hauwezi kuruhusiwa kufanya biashara. Tumesema sawa, nchi ni yenu, hakuna shida. Lakini sisi kama Kangemi, kila mtu saya anajua tarehe 6 mwezi unaokuja, huo ni mwezi wa 8. Kama we ni Mtanzania na unafanya biashara labda ya kuuza nguo, uko na kinyozi, unauza chai, unaomba barabara, unafanya hoteli, kazi yoyote, ama uko na biashara yoyote, tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 inafaa hiyo biashara ukuwa umefunga. Hivyo ndo tumeamua, na hatuna ubaya na Mtanzania. Lakini tumefikia hiyo uamuzi kwa sababu kama rais wenu anaongea vitu ambavyo havina msingi na nyinyi mmenyamazia, hiyo ni kumaanisha mnatukula chini chini. Mimi ni kiongozi wa vijana wote Kangemi, kila mtu anajua, na hivi ndo tumeamua kama vijana tutafanya msako tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka wa 2025. Kama we ni Mtanzania, hatuna shida na Waburundi, hatuna shida na yeyote, tuko na shida na Mtanzania. Na hatuna shida na Mtanzania, tuko na shida na maamuzi yao. Kwa hivyo tumeamua kufikiria kama wajinga pia. Unaona? Kwa sababu kama president ni mjinga, then utafikiria kama mjinga ndo kumweza. Sasa tarehe 6 mwezi wa 8 hakuna biashara yote ya Mtanzania itaendelea hii Kangemi. Hiyo tumeamua na kila kitu imeisha hivyo. Hatuna ubaya na Mtanzania, tuko na Ubaya na maamuzi yenye wamefanya. Unaona, hatuwezi kuwa hamchezi ngoma zetu, alafu tena baadaye biashara umekataa. We don't need you. If you don't need you, then you have to step down. Rudi kwenu, fanye biashara. Na kama utakosa kazi hii Nairobi, hiyo ni kumaanisha wewe utakugeuka kuwa mwizi. Kwa hivyo ni bora ukarudi kwenu. Hii video ishare kila mtaa, share kwa kila mtu yoyote mwenye unajua ni kiongozi wa vijana Kayole, Eastleigh, Mathare, Kawangware, Kinoo, zote mitaa zote zijue kuwa msako unaanza tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka wa 2025. Ifikie kila mtu. Mimi nishaongea yangu, mtaa wangu ushasema hivyo ndo hivyo, kwa sababu watu washakasirika, tushamaliza hivyo. Kwa hivyo next month tarehe 6 mwezi wa 8 mnafaa kuondoka. Hakuna biashara ya Mtanzania tutanunua, hakuna biashara ya Mtanzania inaenda kuendelea. Mimi nishamaliza, ni kiongozi wa vijana Kangemi. Asanteni sana. Vipi watu wangu, ni Biz Beats, kiongozi wa vijana Kangemi. Jana nimekuwa nimepost video hapa hivi TikTok, sasa iko 100K. Nilikuwa nimesema by tarehe 6 mwezi huu tarehe 6, kama we ni Mtanzania ukuwa umetoka. Hatutaki biashara ya Mtanzania hapa. Na hii tuifikia hapa hivi kwa sababu gani? Kurudia kosa ndio kosa, sawa? Kufanya kosa sio kosa. Nataka kuwakumbusha wakati wa Uhuru na Magufuli. Magufuli alichoma nini? Alichoma vifaranga za Kenya na manga. Hiyo time si kwa Kenya, walichoma vifaranga huko. Unacheki, hakuna mtu aliongea. Juzi Boniface Mwangi, ule sijui nani kutoka Uganda, Martha Karua wamefanya madharau, Wakenya wakanyamaza. Unacheki, niko na sister yangu anauza bajaji Mwanza, license yake ili expire date 28 last month, eh? Ilifaa aende kurenew, ameenda huko hivyo, wanamwambia eti sijui nini, ati chombo sijui cha nini cha kufanya hii shughuli saa hii kiko sijui kinafanya nini saa hii, haturuhusiwi ku renew contract yako kama nini vitu kama, in short wamemkataa. Unacheki, hiyo ni sawa, ni kwenu, hatuwezi lazimisha. Lakini sasa kwa hii mtatoka. Nataka uingie kwa comment section kama unaniunga mkono hao watu watoke kwa hii nchi, watuachie nchi, kwa sababu ule mama reason alipeana wakati ya Martha Karua, wakati alikuwa alideportiwa kurudi Kenya, yeye alisema ameanza kuona sijui wanaharakati wa kufanya nini bla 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 bla, wanakuja wanataka kuleta, wameharibu kwao, wanakuja kwetu. Sasa fanya hivi, kwetu tumeharibu, hatuwezi kataa. Sasa kama tumeharibu, chukua watu wako, go back. Si hapa kumeharibika, ni kumaanisha hata tukiendelea kukaa nao watakuja kuharibu kwenu, wakirudi kwao wataharibu. Sasa fanya hivi, hatuwataki, wachukue mrudi kwenu. Hakuna venye mtu ako kwa nchi yako, yani uko na mtoto ameenda kwa jirani, alafu unaongea vibaya kuhusu huyo jirani, tena unamwambia, unaona, unasimama tu unamwambia hey, sikutaki hii bla bla, watoto wako sijui wakikula uwe. Hiyo ni nini? Hatuwezi kubali vitu kama hizo. Kangemi by tarehe 6 toka, enda kwenu. Na hao watu kwanza wanakuja inbox yangu wananiambia, oh, sijui wachana na hizo vitu, una incite watu. Hakuna mtu na incite. Rudi kwa Magufuli, rudi za juzi, alafu rudi kwa hizi. Na wananchi nyinyi, Tunawafukuza kwa sababu wenye mmeacha huko kwenu hawataki kutengeneza nchi yenu, ndio maana mmekuja hapa hivi. Sisi hapa hivi tunapigania haki. Unaona? Tunapigania haki hapa hivi na hakuna mtu mwenye ataongea na cheki. Alafu ifikie Ruto. Ruto, mimi saa hii ndo kiongozi wa vijana Kangemi, na kuomba hivi, nataka kuongea na wewe. Kama kuna mtu yoyote mwenye anaweza fanya nifikie huyu Ruto nimuongeleshe, iko sawa. Unaona? Alafu tena niko na biashara ina
Nisingependa kuzungumza hili, lakini wacha nikwambie. Jana nilienda kwa rafiki yangu mmoja, alinialika nyumbani kwake. Anapenda sifa. Nione tu namna anavyoishi. Nikakuta pale nyumba nzuri sana, very beautiful house, very expensive house. Magari mengi, more than 5 cars, very expensive cars. Na ni public servant, mfanyakazi wa serikali. Nikamwambia, my friend, unafanya biashara gani my brother? You have these kind of things, these expensive things. Unafanya biashara? Akaniambia, mzee, si unajua ofisi zetu mzee, ofisi zetu. Anafanya kazi ofisi ya serikali. Ananiambia, brother, si unajua tunatumia sasa hivi hizi nafasi vizuri. Unajua hizi nafasi tunazitumia vizuri kwa sababu hizi nafasi hazijirudii tena. Nafasi tunazitumia. Nikamwambia, mimi ni siwezi kusifia upumbavu, sisifii ujinga. Nikamwambia hayo ni matumizi mazuri au ni matumizi mabaya ya ofisi za serikali? Nikamwambia my brother, haya ni matumizi mabaya ya ofisi za serikali. Haiwezekani wewe ukawa na magari yote haya, ma Range Rover, ma V8 Land Cruiser, eti unasema unatumia vizuri ofisi za serikali. Huu ni wizi. Nikamwambia sitakaa nikuseme, lakini I'm not accepting, sikubaliani na hiki kitu unachokifanya hapa. Mimi siwezi kusifia upumbavu. Umeelewa? Sasa jamii zetu hizi unakuta eti mtu anafanya, unajua ukiwa na pesa watu wanakusifia, ukiwa tajiri una magari mazuri, nyumba nzuri, watu wanakusifia. Lakini sasa sisi wananchi tumekuwa wapumbavu. Unakuta mtu anafanya kazi za serikali, hana hata biashara yote, ni tajiri, watu wanamsifia. Yaani wewe wananchi wanamsifia, hawajui kwamba wewe wenyewe wananchi, huyu anawaibia hela zenu, huyu anaibia hela zenu. Unakuta kanisani, kwenye makanisa anatoa michango, mimi nitachangia sijui sadaka milioni 5, nitajenga kanisa. Watu wanashangilia ngwe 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 ngwe, pumbavu. Anatoa wapi? Anakuibia hela yako. Afrika tunakuwa na mashamba ya bibi. Nchi kama China, Japan, nchi za Ulaya, mfanyakazi wa serikali kuwa na vitu expensive ni aibu, ni aibu, ni fedhea. Yaani mfanyakazi wa public servant eti unatamba umenunua vitu vya kifahari, ni aibu kubwa. Unajificha, unajificha. Hata watu hawataki kujua hata mtoto wako anasoma shule gani. Sasa eti huku unatamba, mimi mtoto wangu anasoma shule fulani, I paid school, bullshit. Tunakuwa wajinga sisi wenyewe Afrika, ndio maana tuendelee. Yani mtu mfanyakazi wa serikali inatakiwa kwanza nataka niwaambie jambo moja. Kama una tamaa ya mali, kama una tamaa ya pesa, kuwa na tamaa ya mali, kuwa na tamaa ya pesa ni sahihi kwa kila mtu, lakini huwezi kuwa mfanyakazi wa serikali, sijui wewe ni hakimu, wewe ni polisi, wewe ni askari, wewe sijui ni ofisa usalama, unatamani mali. Utaiba, utatenda haki. Utaiba, utaibia watu, utakwamisha mambo ya watu. Na ndio hivi nchi zina collapse. Nchi kama za Kongo, sio hapo huko Sudan, zinaharibika kwa sababu ya public servants. People are corrupted. Government ina corrupt. Hakuna haki, watu hakuna kujenga barabara, pesa za barabara watu wanakula, pesa za madawa watu wanakula, pesa sijui za nini watu wanakula. Kwa hiyo kama wewe unajijua una tamaa ya pesa, fanya biashara, do business. Fanya biashara. Ukifanya biashara hakuna aibu yoyote. Unaweza kununua hata private jet ya kutoka Afrika unaenda New York. Nobody will ask you. Sasa wewe ni mfanyakazi wa serikali, unatamba kwamba umenunua magari ya kifahari. Huu ni ujinga. Mimi nataka nimlambe vibao, nikamata kulamba vibao, mimi sina mchezo. Umeelewa? Haiwezekani ukawa unajisifia kwa kuniibia. Mimi sitaki upumbavu kama huu. Nitaka nimlambe vibao pale. Sijui kama siku nyingine hata nialika nyumbani kwake. Nitamtumia hii video. Kwa hiyo kama sisi wananchi tusiendekeze, sisi wananchi wenyewe tusiendekeze hayo mambo. Wananchi sisi wenyewe tukiona wana wewe tu tunaulizana maswali, wewe wana unafanya biashara gani bwana? Mbona umenunua hii gari, mshahara wako hautoshi? Tunawajibishana wenyewe kwa wenyewe, man to man, mguu kwa mguu. Hakuna kucheka na watu. Wewe unafanya biashara gani? Wewe unafanya biashara gani? Wewe unafanya biashara gani? Mbona umenunua hii gari? Hiyo nyuma yani ni mguu kwa mguu, man to man. Tukisema tu serikali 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 serikali, tunailaumu serikali. Sisi wenyewe huko wananchi hakuna kusifiana upumbavu.
Jamani, Watanzania wenzangu, tusiwe wajinga kiasi hicho. Yaani nimefuatilia na wewe, naomba nakupa na wewe homework, kazi ya kufanya. Endelea kufuatilia clip zote za wagombea ambazo wanapita huko wilayani kuomba kura kwa wajumbe, hasa hasa wanaogombea ubunge. Angalia kila clip, mandhari, muonekano wa eneo husika, miundombinu ya pale wanapopita wakati wanaenda kuomba hizo kura, alafu ulinganishe na kile ambacho wamekuwa wakikiahidi mara kwa mara, na wanarudi tena kwenye maeneo hayo hayo kuahidi mambo yale yale ambayo hayajafanyika. Hii inaumiza kweli. Nimeangalia clip moja ya ndugu yangu Mheshimiwa Ridhiwani, amekaa kwenye nyumba ambayo ni ya tope. Yaani wazee aliokaa nao pale wana maisha magumu kweli kweli kwa muonekano, lakini yeye anaona fahari kupiga picha pale akiwa amepaki vieti yake pembeni, na anapata fahari kuposti mtandaoni vitu kama hivyo. Hivyo hivyo katika majimbo mengine kule kwa Ndugai nimeona clip tofauti tofauti. Nimeona clip hizi kwa Aweso, huyu tena ni waziri kabisa wa maji. Klipu ambazo miundombinu anayopita wakati anaenda kuomba hizo kura inatia huruma, na ni ndani ya nchi yetu, ndani ya majimbo yao, lakini hawajali. Wenyewe lengo lao moja, wapate kura, waendelee na maisha yao. Watanzania tunataka maendeleo, sio maneno. Ndiyo maana watu wanadai reform. Inasikitisha, inaumiza na hawajali. They don't care. Wanapita kwenye mazingira hayo hayo, wanakuja huko huko kwenye maisha yenu magumu, kwenda wanawaahidi vitu kibao na hawatekelezi, lakini bado wanataka tuwe na imani nao. Emu wawe hata na hofu ya Mungu kama hawawezi kutenda kwa hali ya kawaida.
Sasa tunawaambia no reform no election, wewe unapeleka jina lako kuwa mgombea. Sasa wamekufyeka vipi? Oktoba na wewe unatiki au unaungana na sisi? Sisi hatutiki. Vipi wewe uliofyekwa? No reform no election. Wamewaanzia nyinyi huko huko. Wewe angalia ujiulizi, kwao wameweka majimbo mawili, mama na mtoto wote wanapita bila kupingwa. Hii Tanzania ya ajabu sana ese. Tunahitaji mabadiliko, sio wapumbavu kiasi hiki. Yaani mama na mtoto wanapita bila kupingwa. Waisha ila nchi mno. Yaani mpaka wameila nchi tangu wanazaliwa na mpaka wanataka wafe wanaila nchi, waache na vizazi vinaila nchi. E bana, Watanzania tubadilike. Tuachane na huu ujinga. Sawa? Tukiishi kwa kutegemea chakula cha mgonjwa, mgonjwa akifa na sisi tumekufa. Jamani, tuacheni njaa. Njaa zinafanya tuwe machawa na kugombania. Wao wanapiga piga kelele sasa hivi mko wapi? Wamefyeka. Na msilie, ungane na sisi maisha yaendelee tu. No reform no election. Kuishi.
Serikali ya Tanzania jana imepitisha sheria yake kwa ajili ya kulinda biashara ndogo ndogo na wafanyabiashara wa kati nchini Tanzania ambao ni wazawa wa Tanzania. Sasa sheria hii ikaainisha pale kwamba kutoka sasa mtu yeyote ambaye si raia wa Tanzania amepigwa marufuku kufanya biashara zilizoorodheshwa, zikiwemo biashara za usafi, zikiwemo kumiliki saluni au sehemu ya kutengeneza kucha, yaani hizi biashara za katikati zote. Nazungumzia kuanzia uwinga, kuanzia kuuza vitu kwa bei ya rejareja, maduka ya bidhaa za kawaida za maduka ya rejareja pia vimekatazwa, sijui uchimbaji mdogo wa madini pia imekatazwa. Yani in short tumenyoosha rula kwamba tunataka mtu yeyote ambaye si mzao wa Tanzania akija kufanya biashara Tanzania iwe ni ile ya uwekezaji mkubwa tu, haruhusiwi kufanya biashara ndogo wala uwekezaji wa kati. Sasa nchi zingine za Afrika nimeona kwenye pages za baadhi ya watu wa South Africa wameposti, baadhi ya rafiki zangu wa Nigeria wameposti, alafu raia wao wanafura kwenye comments kwamba oh, tunachokifanya ni kinyume na malengo ya Umoja wa Afrika, tunawabagua Waafrika wenzetu, kwa nini tunawazuia kuja kufanya biashara kwetu? Lakini kubwa zaidi, jirani Kenya. Kenya wamefura tu, wamepanic ile mbaya hadi wanatukana. Kumbe kina Martha Karua ni wengi. Kumbe ni wengi sana. Wamefura, wana complain kwamba oh, mbona huku Kenya kuna walemavu wapo wanaombaomba na asili yao ni Tanzania. Guys, tuleteeni. Kama ni raia wetu tuleteeni. Wanakaa wanalalamika, oh, wanaringa na nchi yao. Kwanza wajui wanakiuka miongozo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Miongozo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki inawaruhusu nyie wapi kuja kuuza matikiti kwetu? Inawaruhusu nyie wapi kuja kuuza machungwa barabarani? Inawaruhusu nyie wapi kuja kufungua saluni huku kwetu? Na ndio mkitaka kuamini huu uamuzi wa serikali una manufaa sana. Angalieni hao watu walivyo panic. Hivi unawezaje kung'ang'ania kufanya biashara nchini kwa watu? Alafu biashara ndogo, yani hata aibu una. Utoke Kenya, uvuke boda, alafu uje huku kuuza mitumba. Uvuke boda na uje utembeze mboga za majani. Yaani naona unataka uvuke boda alafu uje huku kwa ajili ya kutengeneza kucha. Nani kakwambia sisi huku hatuwezi kutengeneza kucha? Sisi huku tunataka wawekezaji ambao wakija wanatusaidia kupunguza tatizo la ajira Tanzania. Mfano, umetoka Kenya, umekuja huku umefungua kiwanda, umefungua kampuni kubwa, unaajiri Watanzania. Hao habibi, come to the state. Lakini utoke huko Kenya uje kushindana na wale vijana wanaokopa mikopo ile ya vijana wakina mama, uje kushindana na vijana wanaokopa mikopo ile kwenye benki, benki ambazo serikali inazidhamini zinapoenda kukopa mpaka tunakuwa na deni kubwa la taifa. Alafu na nyinyi mje shindana na sisi. Alafu mkitoka hapo tena mtukejeli kwa nini tuna deni kubwa. Kila mtu akishinde kwake. Kila mtu ashinde kwake. Serikali yetu imeamua kutukopea, inatupa mitaji, mtuachie soko letu. Mkija humu ndani mnatusaidia kupunguza matatizo yetu, sio kuyazidisha. Kwa sababu haiwezekani kijana leo achukue mkopo benki wa mtaji, alafu soko lake la nchini kwake ajashindane na mtu anayetoka nchi ya pembeni. Hiki kitu hakiwezekani. Huo utupolo unapatikana South Africa. Sawa Kenya, mnaweza mkaenda South Africa. South Africa huko ndo wanaruhusu. Hadi maduka ya kuuza unga, mchele, sukari wanauza foreigners. Huku hiki kitu no. Na jamani tukiwaona tuwaitie uhamiaji chap chap.
Vipi tena wadau? Leo bana, leo nimekuja na ishu mpya. Nimekuja na ishu mpya kwa sababu nimejaribu kusikiza watu wawili. Kulikuwa na huyo jamaa mmoja anaitwa Polepole na mwingine Msiba. Lakini katika point ambazo walizoongea pamoja, waliongea mambo mengi, lakini moja point waliongea ni kuhusu kurithiana kwa nafasi katika mambo ya CCM, kwamba kuna mambo ya undugunization. Yaani kwa mfano kama hivi Kikwete, mtoto wake, mke wake, sijui huko kuna mtu mwingine sijui anaitwa wapi ametokea huko Zanzibar. Haya, sijui kuna mtoto sijui Apinda, sijui kulikuwa na mtoto wa Makamba, sijui kulikuwa na nani. Yaani kama vile chama kinaweka mambo ya watoto wao ndo wawe katika hizo nafasi. Sasa wana mind kabisa kwa nini chama kinapelekea kuwepo na mambo ya kurithishiana, yani kwamba kama sisi Watanzania wote milioni 60 na eti kwamba sisi wengine hatuna ni haki ya kuweza kupata hizo nafasi mpaka wao watoto wao tu wanarithishiana. Mimi nataka nimkumbushe kitu kimoja, hawa watu wawili hawa, maana hao ni wanachama nani wa CCM na ni wanachama ambao wanasema ni kindakindaki, na mpaka sasa hivi wanasema kwamba wenyewe bado ni wanachama, na wao kusudi lao kuu ni kuongea nini? Ukweli. Lakini ndugu zangu, nataka niwaulize hivi kitu kimoja tu simple. Kuna nafasi ya ukurugenzi, kuna nafasi ya kuwa mkoa, kuna nafasi ya mkuu wa wilaya, kuna mambo sijui katibu tawala, katibu tarafa. Je, mmewahi kufikiria hizo nafasi ni za kina nani? Nataka niwaulize, mmewahi kukaa chini na kufikiria hizo nafasi wanapewaga watu wa chama gani? Mpaka sasa hivi mwanze kucomplain kwamba mbona mbunge, mbona rais mstaafu watoto wake ndo wanakuwa mbunge fulani ama mke wake katika chama chenu. Mbona muulize hizo nafasi ambazo nimezitaja? Mkurugenzi, mkuu wa wilaya, katibu tawala, katibu tarafa na nani na mkuu wa mkoa. Mbona hizo mzisemi kwamba ni nafasi za watu tu wa CCM peke yao? Mbona mzisemi kwamba na hao vyama vingine navo hawana nafasi ya watu wao au watu wanaoshabikia Kuwepo katika hizo nafasi. Kwa hiyo mimi niwaambie muache unafiki, na nasema kwa kauli hii moja, muache unafiki. Polepole wewe ulishakuwa mpaka ngazi juu kabisa ya kwenye chama cha CCM, na ulikuwa na uwezo wa kuyaongelea haya ndani ya chama chako wakati huo. Ungalikuwa mwema sana, ungependekeza kwa rais aliyekuwepo kipindi hicho kwamba mzee, si tunaomba haki kwa Watanzania wote na kwa vyama vyote na kwa watu wote, kwamba hizi nafasi ambazo sisi tunateua wanachama wetu peke yao, umeelewa, ziwe za Watanzania wote, ziwe za watu wenye wa vyama vyote. Hapo tungewaelewa sasa hivi mkiwa mnaongea, lakini kwa sasa hivi hatuwaelewi. Unajua kwa nini? Mimi nataka kusema kitu kimoja na kila siku nakirudia. Rushwa ni nzuri sana kama na wewe utakuwa mshiriki, hautaona chochote kibaya ndani ya hicho, ila ule mrija ukishaminywa ukatolewa, basi lazima uone rushwa ni mbaya. Lazima uone rushwa ni mbaya. Mngetaka hii CCM ya sasa hivi isiwe na hivi ambavyo mnalalamikia, mngerekebisha kutokea mwanzo. Kwa hiyo mimi wacha niwaambie kitu kimoja. As long as wananchi wa Tanzania hatutaki kubadilika, sijui umenipata, hatutaki kubadilika. Maana unajua sisi tuna kitu kimoja, tunaweza tukakisikia tukakiona, lakini bado tusikiamini. Hiyo ndo ugonjwa ambao tunao mzee. Tunaweza tukakisikia tukakiona, lakini bado tufanyaje? Tusiamini. Haya yote mmejitakia nyinyi. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba kila mtu arithi kazi ya baba yake. Kila mtu arithi kazi ya baba yake. Waacheni hao watoto wao viongozi, kama wazazi wao waliamua wa direct katika hizo njia ambazo wanaona watoto wao wanaenda watakuwa vyema, hivyo ndo inapaswa kuwa. Hakuna mzazi ambaye anaweza katamani mtoto wake akaenda kuzibua choo wakati yuko katika nafasi ya kuweza kumpeleka pale akafanya kazi njema. Hakuna huyo mzazi. Hata Biblia inauliza, je, mwanao akikuomba mkate utampa jiwe? Mwanao akikuomba mkate utampa jiwe? Huo ndo ugumu wa maisha ambao tunao kutoka kwa wazazi wetu. Hakuna mzazi atakayekubali mwanawe aache sehemu yenye chakula ama pesa ampeleke sehemu ambapo eti kwa kuhofia watu. Hakuna hilo. Nyinyi mlipaswa kipindi hicho mpo murekebishe kila kitu. Kwa mfano sasa hivi katika kura za maoni mlipaswa mjue. Sasa hivi mimi sitaki kuingilia mambo ya chama chenu. Mimi sitaki kujua hizo taratibu na za chama zenu, lakini mimi najua watu wanapaswa kumchagua kiongozi ambaye wanamtaka wao, sio kwenda kupendekezwa na watu wengine ambao watakaa jopo lao waamue sasa tunamtaka huyu hatumtaki huyu, tunamtaka huyu hatumtaki huyu. Ndiyo maana inatokea sasa hivi yoyote anayehoji au kuongea ukweli, mnajua kinachompata. Sasa tuangalie hivi. Wakati wa Mzee Magu alisema wapinzani wanamkwamisha shughuli zake. Alikuwa na maana gani? Alikuwa na maana gani? Polepole ulikuwepo. Polepole ulikuwepo at that time. Ulimwambia nini Mzee Magu kuhusu hiyo kauli yake? Bila shaka ulimsupport. Na ulizunguka Tanzania nzima ukimsupport kwamba ulitaka bunge lote liwe la chama hiki kimoja ili Kile ambacho nyinyi mnapendekeza kipite bila kupingwa, aidha kiwe kibaya, kiwe kizuri, kiumize wananchi, kifurahishe wananchi, ili mradi nyinyi mmeridhika, kipite. Sasa hivi kwa mfumo huo huo ambao ulikuwepo kule, unaukataje ukiwa katika chama kwamba wenyewe ndo wamekaa sasa, wameona tunawataka hawa, hata kama ni watoto wetu ndo tunawataka wawe. Kinachokufanya unatoka hadharani sasa unaanza kupinga nini? Wakati wewe ulikuwa ni mmojawapo wa wale watu waliosababisha haya yote. Kwa hiyo mimi niwaambie ndugu zangu, sioni ubaya wowote, sioni ubaya wowote, na asitokee mtu yoyote ambaye anajidai kwamba anajua kuyapinga haya, kwa sababu ya hivi, mkuki ni mtamu kwa nguruwe, lakini kwa binadamu ni mchungu. Haya yote ni matunda mlioyapanda. Kwa hiyo hakuna cha kulalamika. Na hata hiyo sekretaria ya CCM sasa hivi, kwa sasa hivi ina nafasi na ruhusa ya kumpendekeza yeyote ambao wao wanamuona kwamba atawasaidia. Sio wewe au sio mwananchi ambao unaona atakusaidia, ni wao ndo watapendekeza, huyu tumpitishe, huyu tumwache, na hakuna ataing'oa. Si wenyewe mliweka hiyo mipango, unamlalamikia nani sasa? Hebu niambie kwa mfano, mimi sioni nafasi ya kuwa na wabunge karibia 400 na kwenye bunge. Hili ni jambo ambalo lilipaswa likataliwe. Kuna mbunge alafu kuna mbunge viti maalum. Huwa viti maalum anaenda kufanya nini bungeni? Kwa nini mbunge asiwe mmoja tu? Huwa viti maalum anaenda kufanya nini? Haya yote tumeyataka sisi, alafu leo hii tunaenda kupreach kwenye majukwaa kwamba wabunge wanakula pesa, wabunge wana posho ambazo ni kubwa, wabunge wakimaliza wana kikokotoo, wanapata ile nani yao, zile mafao yao mengi. Si ni nyinyi mlipanga? Hata nyinyi wapinzani tuwaulize, ambao sasa hivi mnakemea kwamba wabunge wanapata vikokotoo, sijui hiyo mishahara mikubwa na nini. Mlishindwa kwenda kusema kwamba kusiwe na nafasi ya wabunge viti maalum. Wanaenda kufanya nini? What the use of having so many people in one parliament? Katika bunge unakuwa na watu wawili wawili, for what reason? Tungekuwa na wabunge 200, hata hizo pesa angepewa ambazo wanapewa, unafikiri kuna mtu angelalamika kwamba pesa zinaenda nyingi bungeni? Fanya hivi, wachukua wabunge wa viti maalum wote, au sijui wa madiwani wa viti maalum wote, umenipata? Kusanya pesa zao zote wanazolipwa au posho zao zote wanazolipwa, zingefanya nini katika nchi yetu? Maendeleo mangapi yangefanyika katika nchi yetu badala ya kuwapa watu hawa hizi pesa bila sababu za msingi? Tunahitaji ya nini watu wawili? Mbona hatuna marais wawili? Mbona hatuna? Hata kwenye hizi issue sijui waziri, kuna naibu waziri, for what? For what? Unajua haya mambo sisi tunayakopi kutoka katika wakoloni, lakini ni mambo ambayo yanatuingiza hasara katika nchi yetu. Kuna haja ya kuwa na watu wawili? Mbona hivi vyao vingine vya chini huko hakuna watu wawili wawili? Kwa nini usimweke kwa mfano waziri ukamweka katibu? Katibu ndo mtendaji mkuu. Katibu ndo mtendaji mkuu. Waziri ni just a supervisor. Ni mtu ambaye anasimamia hayo mambo, hiyo sekta. Mweke mmoja, hawezi kufanya kazi apishe mwingine afanye kazi. Unaweka watu wawili ya nini? Sijui mmenipata.
Yaani mimi nachotaka kueleza ni kwamba sisi tunailaumu serikali yetu na matumizi mabaya ya fedha, lakini sisi wenyewe ndio ambao tunapendekeza haya matumizi mabaya ya fedha yawepo. Sheria zingekuwepo, hizi nafasi za kuweka watu wawili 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 wawili, eh? Kwa hiyo bana, mpaka siku tutakuja kuamka ndio tutajua sasa sehemu tunapoelekea, lakini kinamna hivi tutaendelea tu na haya maisha. Mwamke, mwamke. Usije ukaanza kulalamika, yaani msije mkaanza kulalamika. Umesikia eh? Kitu ulichokipanda matunda yake lazima uyale, na matunda ukiyapanda mazuri, yaani mbegu ukiipanda nzuri utakula matunda mazuri, ukiipanda mbegu mbaya utakula matunda mabaya, na ni lazima uyale, kwa sababu unachokifanya leo kesho lazima ufanyaje, ukikute. Wewe ukinitendea mimi ubaya leo, nafikiri kesho na wewe utatendea ubaya. That's why tunaambiwa what goes around come back round. Muwe na siku njema.